Sijui mshingo ina mauji.
Mwenyewe sipendagi.
Mtoto sijui umembemenda eti kakaa hivi unataka mimi tena nianze kukaa naye niwe antena yake? No. Wapendana mimi sipendi mtoto ambaye mwenzangu umemharibu mwenyewe unataka watu. Mimi sipendi mtoto anainuka mkojo. Mtoto anainuka maziwa, mtoto anuke uji. We!
Itakuwa mdogo
Unajua mtoto mdogo bado ni hai eh? Kwa asipotekeiwa vizuri my dear. Oh. Oh oh. Utajua kwa nini mtoto anazaliwa mbele. We.
mtoto anazaliwa msafi.
Mwana mimi siwezi. Mtoto akiwa mchafu mimi simbebi.
Watu wanakuwa wanampenda,
Yaani baby siwezi. Nakwambia kabisa mwanangu nikamuogeshe ni mbebe. No, mara moja tu, mara moja.
mzuri wanampenda watu.
No, mtoto akiwa msafi, mzuri nini anatoa uzuri anatoa Mungu.
Msafi pia anakuwa
Baby mimi nambeba mtoto akiwa zeluzelu akiwa kilema ila msafi. Mtoto sio mchafu, yaani tu mwenye maisha. Sio hapana, maisha na usafi ni tofauti. Kuna watu maskini wewe. Watoto wao wasafi.
Sana. Mange huo mwendo mpya huo.
Hem nimuone Mange. Ila jamani Mange maziwa yake. Subiri kwanza.
mjinga hata mwili hana.
Mange alifanya Mange anashinda na Chioma.
Angalia.
Eti naika nuru jiwago ni muoneni udada yenu mwenye mifupa.
Dada muongo jamani.
Dada muongo huyu. Nange pia matako huyu nyinyi. Mwangalie miguu yake kama fimbo za pulu. Muone Mange. Miguu membamba kama mijiti ya kuchezea pool table. Eti anafungiwa mlango na bwana Mwindi. Bwana wako ndio huyu Mwindi wa mwisho Mange.
Mjinga mbovu.
Huyu wa mwisho nani Mange? Na yeye tuna hata hivi tunataka jamani join kwenye Insta live bwana wa Mange live. Huyu hapa na nywele kama hebu mnulie mafuta.
Mange hana shepu.
Huyu bwana so bangari huyu. Jamani mbamba jamani ndio maana anenepi. Wewe ukiona lombo utanenepa.
Mjomba nene.
Mange na roho ngumu hawezi kunenepa. Atanenepa anatoa wapi umbea? Anatoa wapi muda wa kulala? Halali. Muda wote yuko ripota wako hapa Mange. Ila mimi bwana kuja zamani amekaje? Yanatangaza kuta zake na katakona yeye ndo anakuja. Namna hii, yani nyonyo linakufika dance floor Mange haijakaribia. We silikoni uliijaza we. Mwali. Kiboko. We moto. Kazi kona mahusiano ya Kajala na Harmonize la manyonyo yako da Mange. Nyonyo kama nichukue hichi kichwa nikiweke hapa. Nyonyo la Mange. Naomba kichwa kingine. Nyonyo la Mange namna unamkuta kata. Hivi Mange. Hivi analionaga nyonyo lake akiwa anasema watu. Uko.
Naga mwili.
Tena mwacheni. Ila bei maziwa nyinyi wazungu wanapenda.
Wanapenda sana.
Yeye mwenyewe hana.
Shepu atatoa wapi? Maziwa yenyewe kasima masilikoni yale. Wao wanaumwaga migongo na viko kuna baridi. Ukimwona tu yuko online ujue vimeumana. Yaani ukimwona Mange ndio wewe silikoni, mimi na rafiki yangu mmoja anaishi Germany. Ana maziwa kama ya Mange vile vile. Sema baridi likiwapiga. Unasikia aki sasa yamekaza nini mtoto moto. Silikoni uenda kuijaza hapa. Akikaa mwenye anatuombea Diamond. Lakini nyonyo lile aliongelei, alisema nyonyo lake liko sawa, wigi lake. Na wigi lake ndio kwa ubongo. Hapa ni kwa Jonijo akichagua wigi namtumia mimi sishavuka. Wanakuaga na makomwe.
Kuna mwingine anapendeza style anavaa.
Ama mwingine hapa, mwingine atakome lakini anapenda tu.
No, lakini nani madiva wengi, mashiva.
Mbona kinaja ina komwe.
Maana Mange sio diva, yule shiva. Mashiva wengi wanapenda manywele ya vile. Sasa Mange pia mwembamba, unataka eke nini? Umeelewa?
Anapendeza.
Anapendeza kwa sababu anaenda kama modo na kwa kama wanawake wa wazungu ndio wanapenda vile vitu.
Yule anafanishaga na yule nani anaimbaga yule wa Marekani anaitwa na Kembe nani yule?
Naomi Campbell.
Anavaga naye fresh, anavaga fresh.
Naomi Campbell. Asa yule naye usikute role model wake Naomi Campbell. Naomi Campbell mwenzangu Campbell, no, Naomi Campbell, Naomi Campbell. Huyo unaambiwa kama ndo role model wa Mange basi abadilishe mawigi. Anue refu.
Ah, mpaka mimi najiulizaga hapo.
No, lakini ni style yake. Yaani unafikia nalo moja, inawezekana ana ndefu na fupi.
Mbona ndefu anazo, ndefu anazo, kombo anazo.
Ila style yake ni French.
Lakini hapa hapa yaani ikiwa ndefu lakini hapa pako.
Yeah, ndio hiyo Naomi Campbell. Hapo namtetea bwana dada ya taifa, ana wigi moja bwana, lingenuka ubongo. Unajua wigi wewe? We, songeandamana wa Tanzania wakalichukua lile.
French hapa.
Wampelekee jengine. No, kama anapiga hela kwenye hapo hivyo. Hata Jonijo angejimdhamini kama kweli ana wigi moja. Kwa hiyo hana wigi moja, ni vile tu maisha yake kashamwaga kuziba lile komwe. Mimi nahisi ana komwe kubwa yule. Ana komwe kama tunda ubu lakini ndo analificha. Hana hata. Mdogo wangu vipi? Salimia. Hai. Hai, wewe ukiendeleza Kiingereza utaweza. Unaniangalia kitovu changu? Unakitamani? Unatamani John?
Joni utafilisika.
Mama.
Joni anatamani kitovu.
Kitovu akitaka tajiri. Tajiri anataka kitovu.
Tovu tovu kimetoka. Kitovu kinauma hatari, mambo ya kuiga. Kuigaiga tuishi maisha yako utaumia. So guys, Velo wako watu washakumisi Velo, tuko Jonijo Hair.
Unamuiga Yami.